Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kama ni mfuatiliaji wa SamMisago, basi utakuwa ulikutana na ile story ambayo ilikuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali kuhusiana na Muna Love kutajwa kuwa ana mtoto mwingine ambaye anafahamika kama BRYAN, ambaye amemtelekeza kwa miaka 10 sasa, na amekuwa akifanya siri kwamba ana mtoto huyo, ambapo pia ndugu na watu wa karibu na familia ya Muna Love wamekuwa wakithibitisha kwamba ni kweli Muna Love ana mtoto, na huyo mtoto ambaye anatajwa kuwa ni wake ni kweli ni wa kwake, aliwahi kumpata miaka 10 ambayo imepita, lakini Muna Love amekuwa akiwa msiri kwamba hana mtoto huyo kwa miaka yote 10 na kutaja kuwa ana mtoto mmoja tu, Patrick, ambaye kwa sasa ni marehemu. Sasa wakati story hizi zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya mastars wamekuwa wakipost na kutoa ushauri wao kwa Muna Love, ambapo pia Masanja Mkandamizaji ni miongoni mwa watu ambao walitoa ushauri kwenda kwa Muna Love kwamba anatakiwa cool down, atulie na aangalie sana familia ambayo ni ya watu wake wa karibu, lakini kwenye hili wamemgeuka na kujikuta wanafunguka na wanaweka hadharani siri zake zote, kitu ambacho kwa wengi kilichukuliwa kwamba labda familia yake inaweza ikawa haiko sawa na vitu kama hivyo. Kinachotrend sasa hivi ni ile post ya Muna Love pamoja na Masanja Mkandamizaji ambayo inaashiria moja kwa moja kwamba Muna Love ameamua kwenda kumchukua huyo mtoto na amekubali kwamba huyo mtoto ni wa kwake, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Muna Love aliposti video akiwa na Masanja Mkandamizaji wakiwa airport, huku kwenye video Muna Love akiwa anajiita Mama BRYAN, and kwenye moja kati ya maneno ambayo waliongea Masanja na Muna Love wanasema kwamba tunaenda airport kumfuata BRYAN, ambaye BRYAN ndo yule mtoto anayetajwa kuwa ametelekezwa na Muna Love. Mbali na hilo pia Muna Love mwenyewe kwenye caption ya video hiyo kaandika Mama BRYAN na kaka yangu Masanja. Kaka, umekemea mapepo balaa. Yesu akutunze kaka. Leo umenifundisha kitu kikubwa. Pepo pepo, mjiandae, video ya pepo, video queen ni mimi wa huo wimbo. Ambapo kwenye posti hii hapa kwa watu wengi imechukuliwa kwamba huenda Muna Love sasa hivi ana appreciate kuwa na huyo mtoto kwa sababu amekuwa akijititle kama Mama BRYAN na vitu kama hivyo. Ambapo pia kwenye post ya Masanja ambayo aliposti akiwa na Muna Love, yeye aliandika kwamba tunaenda kumfata BRYAN, ambapo hii kwa wengi imechukuliwa kwamba huenda Muna Love ameamua kupokea ushauri wa watu kwamba akamfuate huyo mtoto, lakini bado haja admit kwamba ni mtoto wake au la. Ili kuendelea kupata update zote kuhusiana na story hizi, hakikisha umebonyeza hicho kitufe kilichoandikwa subscribe, alafu unawasha notification post on ili tuweze kukupatia update zote. Hakikisha pia unatembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.
Kama kawaida mnamwona hapa Baba BRYAN na Mama BRYAN wako kitanda. Napenda hizo stori za hivi uongo. Kama kawaida bwana wane, tuko kitu, angalia, geuza, geuza, tembeza tembeza hivi mna kidogo wajue hapa ni sehemu ya kupitia mawinguni, yani tunatumia usafiri wa kupitia hivi. Tunaona bora tumfuate.
Tunaenda kwa ajili ya BRYAN.
Tunaenda kumchukua BRYAN.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.